TV niko na msanii wa Bongo Movie nikimzungumzia kijana mtanashati Duma Mr Stylist mwenyewe. Inakuwaje bro?
Bana, mshukuru Mungu sana.
Poa kabisa.
Mungu ni mwema.
Nitegemea kuona mambo ya suti nini na jewels things.
Na unajua navaa kutokana na tukio lenyewe lilivyokuwa ya sikremisha.
Ulivyopewa mwaliko wa nini uzinduzi wa Sema, nini kilikujia mara ya kwanza kichwani baada ya kuona na zile trailers na vitu vingine kama?
Cha kwanza nilijua Tiko amekuja na kitu kipya zaidi kwa sababu Tiko ame specialize sana kwenye filamu za kutisha tofauti na director wote Tanzania na anaziweza. Cha kwanza. Cha pili ni muda mrefu hajafanya filamu. Kwa nini anafanya filamu sasa hivi? Unajua muda mwingi anafanya vichekesho na wasanii wake vichekesho, alikuwa anadili na mambo ya TV timamu, lakini ameamua movie. Kuna nini? Kwa naamini hii movie itakuwa tofauti sana, itakuwa kubwa zaidi ya zile zote ambazo amewahi kufanya. Kuna tarajia kuna kitu kipya, kitu kigeni machoni mwangu, na mimi nimekuja leo nitaingiza kitu kipya. Yeah.
Duma kama Duma, je, unategemea kufanya kazi na Timamu ama?
No, ikitokea unajua this time nipo 50-50, nipo busy kidogo na mambo yangu. Unajua mwaka jana wote nilimalizia nchi za watu. Nilikuwa nipo busy sana nchi za watu, lakini this year nimeamua lazima ni nikomolee kampuni yangu ya Duma Promotion na Duma Film. So ikitokea tutapata gap, tutafanya kazi, tutaangalia chance yangu. Hilo sio tatizo kwangu.
Filamu yako mpya ambayo ulikuwa unaishoot, je, umemaliza na unategemea kuizindua lini?
Ya filamu ambayo nilikuwa na shoot nimeshamaliza kushuti, bado sini kama tano au sita, lakini pia sitarajii kuizindua hivi karibuni kwa sababu kuna filamu nyingine nitaizindua baada ya Ramadhani, ambayo filamu mchezo na wasanii wengi sana. Kuna mziki, kuna Qboy Msafi, kuna Meneja Maneno, kuna Ashaboko, kuna Shamsa Ford, kuna Mboto, kuna mimi mwenyewe, kuna Sasha Kasimu, kuna Lucky Baby, yani kuna watu kibao. Nitaanza hiyo ndio nitakuja na John K. Yeah.
Okay. Nje ya hapo, kama msanii wa movie na mtoto wa kiume, uliposikia kwa jana msanii Elizabeth Michael ameachiwa kwa dhamana, ulichukua taswira gani?
Ya kwanza ilinikuta asubuhi nataka kwenda gym, ilibidi ni stop kwanza niulizie watu wangu wa karibu ambao wanaweza kuthibitisha hilo. Wakaniambia ni kweli. Mimi kwangu ni kwa furaha kwa sababu mimi binafsi nishakaa mahabusu Keko, kwa hiyo imekuwa surprise napajua maisha ya kule, maisha hayazoeleki, maisha ya jela hayazoeleki. Yani jela ni kama msiba, msiba hauzoeleki wala jela haizoeleki. Kwa hiyo nimeona kabisa nakuja kabisa, yani nimefeel kile kitu ambacho mimi nakijua, yani nimeshakaa mahabusu wiki nzima Keko. Kwa hiyo unapotoka kuja uraiani unajua kama mtu fulani mpya, yani kama ulikuwa motoni afu umekuja peponi. Kwa huku ni kama peponi. Kwa hiyo hicho kitu ambacho I make feel of course nimependa, nimefurahia. Kijana mdogo bado taifa linamhitaji, msanii mwenzetu bado kijana mdogo, tunahitaji kufanya naye kazi mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahia. Yeah.
Una maneno gani ya kumwambia mama yake Lulu?
Mwambie muamini Mungu, Mungu ndo muweza, na tukio ambalo limetokea mwanae linatokea watoto wengi sana huko mtaani, wengi sana, ila kwa sababu mwanae ni star ndo mali imekiki hivyo.
Tetesi ambazo zinasemekana mtaani ni kwamba Mama Kanumba hajafurahishwa na Lulu kutoka. Je, wewe unamshauri nini Mama Kanumba kutokana na kama ni tuhuma ni kweli zinatoka kwake na kama hazitoki kwake, je, unamwambia nini?
Huko nisiingilie mwanangu, haya ni uso makubwa sana. Kwa heri bwana.
Eh bwana, this is Cheni TV and I am Romy Joyce. Tuko live kabisa kwenye red carpet ya uzinduzi wa Sema Movie kutoka Timamu TV. Kaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Don't stay away. There there.
Endelea kutazama Cheni TV, subscribe usikose.